Their vessel, but Lord God, touch your people. Let them live here praising your name. My Father, they are going to testify that you have touched them and you have blessed them. Father, we thank you. In Jesus' name I do pray and believe. Amen. Shangilia Bwana mnapoketi chini. Amen. Bwana wabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana. Bwana wabariki. Naona kuna rafiki yetu yuko hapa. Sijui kama alitusalimia. My brother, ulisalimia kweli? Ulisalimia? Ulileta familia? Wacha wasimame tu, wasimame hata mimi nione mama sasa nikujue. Amen. Asante, asante, asante. Si usimame na yeye bwana. Sasa unawacha yeye anasimama peke yake. Amen. Asante. Good. Bwana awabariki sana. Hapa mahali ni safi tu. Si ni sawa tu. Amen. Bwana awabariki sana. Hapo mnaonaje? Mnamwambia nini? Mnamwambia nini tena? Amen. Umesikia mwenyewe bwana. Amen. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ya muda, najua tuko hapa na wapendwa wa baba nyumbani, na baba nyumbani wako na programu yao. So we should not be interfering with their program. Si ndio? Si vizuri kuwaweka hapa kama sisi ndio tunawapossess. No, they have their own program. Na hata pia wewe una program yako. Asante sana kwa Pastor Susungo na mama, Bwana wabariki sana. You are a blessing to us. Asante kwa watoto wenu PV. Na dada wetu anaitwa nani? Sophie ama? Naitwa Sarafina? Aha. Naitwa Fanis. Banis. Aha, Fanis. Amen. Karibuni sana. We love you. Vile imetangazwa namna hii, at least mzee ataangalia sasa vile mpango itaendelea. Asante. Si ni mchele tu tunakula, si ndio? Na itakuwa ni vizuri. Bwana awabariki sana. Na wageni wengine wote karibuni sana. Tunawaambia nini? Hallelujah. Hallelujah. Mnaongea kama wagonjwa. Wageni wengine tunawaambia nini? Amen. Amen. I want to talk about the anointing. I want to talk about the anointing because of time, I will not have time to minister, to administer. But I'm going to minister, but not to administer. Hiyo ni Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu ya wakati nitahubiri, lakini sitawapaka mafuta. I will not anoint you because of time. Na nataka kuzungumzia upako, the anointing. When we talk about the anointing, some people wanafikiria ni nguvu ingine, sijui imetoka wapi, ni nini, yani watu wanashangaa ni nini hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu ambao especially wahubiri, waombezi, watumishi wa Mungu wanajua maana ya anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing, Biblia inasema anointing breaks the yoke. Si ndio? Anointing breaks the yoke. Yoke ni ile nira ambayo ng'ombe, hiyo kitu ng'ombe huwa inavaa ikilima ama ikivuta jembe ama trailer. Hata asubuhi tukikuja, it was a revelation. Tulikutana na ng'ombe imewekewa yoke inavuta trailer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na wamewekewa yoke hawajatoka, watu wanang'ang'ana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. And this is the reality. Unang'ang'ana mpendo, unaweka bidii, haulali, unawaza, unataka maisha yako yabadilike, but because of the yoke ambayo umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa yoke ya ukoo yenu uliwekewa na wachawi, uliwekewa na watu ambao hawakufaulu, si ndio? Maagano ambayo ulifanya hukujua, uliingia katika maagano ambayo watu ambao hawafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Now for you to get out of that yoke, you need the anointing of God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mwenzako mwambie you need the anointing of God. And when I was studying this text, I found it to be a serious teachings. Maana wapendwa, lazima tutoke tu kwa umasikini. Halo. Hii magonjwa ya ukoo ambayo inasumbua watu, diabetes, sijui blood pressure, sijui nini, lazima tutoke kwayo. Aha. Amsemi amen. Mimi kwangu nimeikataa.
Mimi kwangu diabetes hapana, mimi hakuna. Haleluya. Na mimi nasema hata hii kanisa, kwa vile nimesimama kwa hii madhabahu, ninatangaza that yoke must be broken. That yoke must be broken. That yoke must be broken. Bwana Yesu asifiwe. We must walk free people. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niangalie what is anointing. What is anointing? Nitafundisha tu, lakini nitaadminister wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing is an act of pouring or rubbing oil. It is an act of pouring or rubbing oil. Bwana Yesu, hebu nipatie hiyo mafuta. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anointing yenyewe ni hii. Hii haijanunuliwa kutoka Egypt. Haijanunuliwa kutoka Nigeria. Hii imenunuliwa kwa maduka yetu. Na hii ikinunuliwa ni mafuta tu. This is just, ni mafuta tu, unaweza pakana. Unaweza kunywa, unaweza fanyia chochote, si ndio? Lakini ikishaombewa, Bwana Yesu asifiwe, inakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. This one, it becomes powerful. It becomes the anointing. Bwana Yesu asifiwe. But in the actual sense, the anointing is the Holy Spirit. Anointing is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mwenzako mwambie umejazwa Roho Mtakatifu. Kama hajajazwa mwambie unahitaji upako wa Bwana. Oh, hallelujah. Na nimekuja kugundua watu ambao wamejazwa Roho. When the word of God is preached, the anointing gives you revelations. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kaa chini wakati mhubiri anahubiri, una mpaka anaongea kitu hii, wewe unasikia angeongezea hii. Umewahi sikia namna hiyo? That's the anointing of God. Na ninaomba Mungu afungue roho zenu. Roho wa Mungu akae juu yenu, apepete roho zenu. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, nyote mtamani neno hilo, mpate ufunuo kwa sababu ya jamii yenu, mpate ufunuo kwa sababu ya jamii yenu, mpate ufunuo kwa sababu ya familia yenu, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nira zote zinavunjika, nira za kung'ang'ana na maisha zinavunjika, nira za kutokubaliwa na watu zinavunjika, nira za kukosa pesa zinavunjika, nira za magonjwa zinavunjika. Naachilia Roho wa Bwana juu yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema siku za mwisho nitaachilia roho kwa kila mwili. Oh, inua mkono yako, sema mimi ndio mwili, niko hapa. Bwana, mimi niko hapa. Bwana anasema siku za mwisho, na hizi ndio siku za mwisho. Hizi ndio siku za, usingojee siku za mwisho zingine, ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wanasema it symbolizes when the anointing is poured upon you. This is what it symbolizes or what it shows. Number one, it sets apart. It is a symbol of setting you apart. Na tunaenda kufanya hivyo. Kuna watu bado wanajihusisha na dunia. You are going to be set apart. Kuna watu ambao niliongea Jumapili iliyopita, muziki ikichezwa ya dunia, unasikia kutikisa kichwa, ai, inanikumbusha mbali, ai, hapana. Ushasikia watu kama hao? Mpaka anasema mpaka unakuwa na tamaa ya wakati huo. Wacha nikwambie, wacha kukuwa na tamaa, unapata appetite ya wakati huo wewe. Toka huko. Angalia jirani, mwambie toka huko bwana. So you need the anointing of God to be set apart. Bwana Yesu asifiwe. Utolewe ndani yao. Yaani mimi naomba wapendwa, wakati huko kwa walevi, watu wanagundua wewe si mlevi. Yaani polisi wakifukuza Wakikupata wapendwa, wasikuweke pamoja na walevi. Niliona pasta mwingine analetwa kwa polisi, anawekwa jela, anasema mimi ni pasta, mimi sikuwa mlevi, walipata kwa njia, kwa sababu alionekana kama hawa, naonekana njia zake si nzuri. Anointing wapendwa, itaonyesha polisi, huyu si mlevi, huyu ni mtumishi wa Bwana. Oh, hawatakuweka sel, hawataweza. Hawataweza. Pasta akapelekwa akalazimishiwa 5 liter. Akamwambia pasta, beba ama utaona saa hivi. Akakataa, akapigwa, akabeba. Mimi siwezi. Hata wanipige wapendwa, hata wanikanyage mbavu, siwezi. Siwezi. Wewe pasta, siwezi. Ati nilazimishe nibebe, siwezi. Ati niende niseme ati walinilazimishia, hakuna, hakuna, siwezi. Wenyewe wabebe. Na walevi wenyewe wabebe. The anointing will set you apart. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba upako ukutenge na jamii ambao hawaamini neno la Mungu. Upako ikutenge na familia ambayo hawaamini na neno la Mungu. Kukutenga si kukutoa usiishi na hawa, unaishi na wao, lakini wewe tabia zako ni tofauti, mienendo yako ni tofauti, ushuhuda wako ni tofauti, matendo yako ni tofauti, kile unagusa kinabarikiwa. Halo, tuko pamoja. Si mtu kama huyu apatikane leo? Si apatikane. Yaani kile unafanya wanasema hiyo sisi hatuwezi, nani? Nani ndiye anawezanga hiyo? Because you've been set apart. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Anointing sets apart. Oh, anointing does what? Apart. Bwana lazima wajue tofauti Bwana. Hata kama tunatembea na wao, lakini mienendo yao, Yesu alikuwa na wao. Unajua wanafunzi, Yesu alikuwa na wanafunzi na alikuwa anatembea na wao. Imagine, kwa sababu wanafunzi walikuwa wametengwa. Sasa wakakuwa kama Yesu, mpaka Wayahudi wakasema huwezi kujua tofauti ya hiyo jamaa akiwa na hii wanafunzi yake, huwezi kujua, lakini wewe wakiangalia wanajua tu ndio huyu. Ndio huyu. Halo. Mimi nilishangaa kuna kijana kwa area yetu. Kuna kijana kwa area yetu. Na huyo kijana alikuwa ameokoka sana. Na alikuwa ameoa, lakini bado kijana kijana tu. Wakishika mwizi usiku saa 9, ati alikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Wakishika walevi ati alikuweko. Mpaka unajiuliza saa 9, saa ngapi ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazee kazi yao ni kwenda kuchanganga pesa kumtoa kwa seli. Ati alikuweko tu, ati nilikuweko tu. Mimi nikasema hapana, huyu lazima anakuanga pia naye. Kwa hiyo maneno, si ndio? Ati vijana walikuwa wamepanga dansi, walichomana makisu. Ati alikuweko, alikuwa anaokoa. Kwa dansi ulikuwa wewe. Wacha kutudanganya bwana. Hey, be set apart. Be set apart. Bwana Yesu asifiwe. Ati walikuwa wakicheza wakizima taa. Ati wewe wacha kunidanganya, ulikuwa kwa hiyo dansi. Ulikuwa unacheza na wakati ilikuwa inadungwana makisu ukadanganya ati ulikuwa na unaokoa. Unaamua nini? Umewacha bibi yako nyumbani, watoto, ulikuwa kwa dansi kufanya nini? Disco matanga ulikuwa na sisi tunakujua. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema kuanzia leo ninatengwa kwa sababu ya upako. Inua tena, sema leo ninatengwa, watoto wangu wanatengwa, jamii yangu inatengwa, maisha yangu inatengwa kwa sababu ya upako. Pigia Yesu makofi. Anointing sets apart. Ay, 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 ay. I like the anointing. I like the anointing. Napenda kuhubiri chini ya upako. Napenda kuimba chini ya upako. Wacha niwaambie, ukiimba kwa upako, kila mtu anapenda wimbo tu. Hao watu ambao ukiimba wanapiga makofi, ni kama anashangaa. Ni kama anashangaa.
Kazi yao ni kuangalia tu, nani akanacheza kweli? Namna hii. Kama ni mama anasikia anatengeneza nguo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaimba kwa anointing, utasikia anaanza. Anaanza kucheka yeye mwenyewe mpaka anaanza kuinama. Mpaka anakatika kuliko nyinyi sasa. Nasikia anakugonga mwana. Because of the anointing. And I pray in this house, Mungu aachilie upako wake juu ya wamama, juu ya wazee, juu ya vijana. Chochote kile tunafanya hapa, tufanye chini ya upako. Upako. Msiniite mzee upako, lakini nasema hivi. Tunahitaji upako. Halo, tunahitaji nini? Number 2, it empowers our lives with the power of the Holy Spirit. It empowers, the anointing empowers our lives. Wana wapendwa, unajua huwezi kuhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hey, sio nguvu ya ugali. Are you getting me? Sio nguvu ya ugali. Unaona kama wanaruka hapa, sio nguvu ya ugali wapendwa. Hiyo kuruka hiyo hata nani Jorama ananishangaza. Najua anataka kunipita mimi na mimi ndio mwenye kuruka sana. And let me tell you. Na nimeamua niko na gitaa yangu. Najua nyinyi hamjuangi ndio hii gitaa yangu. Na ni kwa sababu ya time sikuwachezea, ningewachezea. Na mimi sio ng'ang'a wa neno. Sio. Mimi ni mimi. Niko na anointing yangu ya kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awape anointing. Mungu anoint. Wapenda shuhudia kwa anointing. Cheza kwa anointing. Ruka kwa anointing. Kanisa hiyo ya anointing. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiria mzee kama nani wambocha huyu kabisa anacheza mbele yenu nyinyi wote, anazunguka namna hii. Yaani kabisa kabisa kichwa yake ni mbaya. Mkiona hii ni wazimu. Eh? Labda wewe mwenye unaona unashangaa wewe ni wazimu. But he is doing the right thing because of the anointing. Yeye haoni kingine, anamuona Yesu. Bwana asifiwe. He has been empowered. Wapendwa, ukitiwa nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kuhubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu watakuhurumia, huyu amechoka, lakini Roho Mtakatifu ambaye amepeana anointing anakuweka nguvu, hauwezi kuchoka. Utahubiri kama utahubiri siku nyingine because of the anointing. And I'm declaring now that let the Holy Ghost empower you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa na mwalimu mwingine shule. Huyo mwalimu alikuwa akifundisha mbele ya Mungu you cannot write notes. Kila kitu inaingia tu hapo. Na tunashangaa. Mwalimu alikuwa ni mhubiri. Alikuwa anasaidiwa na Roho Mtakatifu empowering. Wana Roho Mtakatifu akikuempower kama wewe ni mwalimu, you just love that subject. You just love teaching. Yaani unasikia tu usaidie watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna walimu wengine wanasema mimi usikie, usisikie sijali. Ukue mkia, ukue namba ngapi sijali. Mimi nitapata mshahara mwisho wa mwezi. Mimi sijali. Yaani mwalimu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mshasikia mwalimu kama huyo? Unaambia wewe mjinga kwa darasa, hata ukue mkia sijali mimi. Si shughuli zangu. Mimi mwisho wa mwezi naenda kufinya ATM. Mwalimu kama huyo kweli Roho Mtakatifu hajamshawishi. Lakini yule Roho Mtakatifu amemshawishi, utapata Jumamosi yako. Ukipigia simu niko na wanafunzi. Yaani hata wale wako na hawafanyi vizuri, anahusika sana.
Sana. When you are empowered, wapendwa, when you are empowered, unaona shida mwenzako ni kama yako. Unaona yale anapitia, wewe unamwombea asipitie hiyo. Lakini wale hawajakuwa empowered wasema, hey, apigwe kabisa. Hiyo ni Mungu anamtandika. Tena mtandika mpaka amteke. Acha nikwambie. Mungu sio hivyo. Watu wale wamekuwa empowered na Roho Mtakatifu wanahurumia wengine. Ukimuona mwingine unaona ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnaona kama mimi kweli jameni? Ama nyinyi mnaona mnasema hata apitie kabisa. Wakati anashiriki, wapendwa, ombeni na mimi, mtoto wangu ni mgonjwa, anasema hata mwingine akuwe mgonjwa, hata yeye mwenyewe hata kulali. Sio hivyo. Kuna watu, kuna hata kanisani hapa kunao. But when you are empowered by the Holy Ghost, you feel for others. You feel for others. You feel for the church. You feel for your family. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wengine walizaa tu, yani walizaa watoto wenyewe wajitafutie kama ndege. They don't. Eh? Tena namwambia si umefikia miaka 18, wachana mimi. Wacha nikwambie, huyo mtoto hata kama amefikia miaka 18 ni mtoto yako. Ni mtoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata akifikia miaka 60 ni mtoto yako. Lazima ukimuita, hata kama ako na ndevu nyeupe na nini, atasema baba, mama, ni mtoto yako. Na nakwambia ati akikuwa na ndevu kama wewe, sasa mnaitana bwana. Waacheni hiyo mchezo. Waacheni mchezo hiyo bwana. Haleluya. Wapendwa, kuna ndugu alikuwa anaongea, ushaona hata kama unajua kuna watoto wale wanakuanga arrogant, si ndio? Mimi nishaona mtu anapiga baba yake mangumi. Lakini ushaona baba anatoroka? Hawezi toroka. Anamwambia nipige, nipige. Na anajua mtoto huyu amebeba kichuma, mkono ni mzito. Ataweka ngumi moja, mzee kataangua, lakini kanasema nipige. Jaribu. Kwa sababu baba ana confidence. Baba ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Na baba amebeba uzito ya maisha yako. Wewe hatutoroki. We are empowered. We are empowered. Bwana Yesu asifiwe. Na wazee wale wanatoroka kwa boma, wengi are not empowered. Bana beba beba bana. Unatoroka unaenda wapi? Siku hizi uko ujinga. Ati baba anaona maisha imekuwa sijui namna gani. Anachukua nguo zake tu na kuhama. Alafu sasa anajicomfort na Biblia, scripture inasema atafadhali kuishi kwa nyumba juu ya nyumba kuliko kukaa na bibi ya mdomo. Wacha nikwambie, hiyo mdomo wewe mwenyewe ndio ulitafuta. Wewe mwenyewe. Tungekukataza ungesema mnaninyima sijui nini. Nitaanguka. Ukatafuta hiyo mdomo, kana hiyo mdomo. Kaa nayo. Unaitoroka ya nini? But I pray that you be empowered. I pray that you be empowered. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, we need the anointing of God. In this world of troubles, in this world of sin, in this world of sicknesses, we need the anointing of God. Katika kitabu cha Yakobo, James chapter 5, verse what hapo? Verse chapter 5 verse James, what did one James? Pasa. James chapter 5. Chapter 5 verse. But anasema, is any one of you sick? Or James chapter 5 verse 14. Inasema, is anyone among you ill or sick?
Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with the oil in the name of the Lord. Verse 15, and the prayer offered in faith will make the sick person well. Tunaelewana vizuri? Soma kwa Kiswahili, Pastor.
Mtu wa kwenyu amekuwa hawezi.
Pastor, simama bwana. Hiyo ni neno la Mungu.
Oh yes.
Neno la Mungu mzito sana.
Mtu wa kwenyu amekuwa hawezi,
Yaani amekuwa ni mgonjwa.
na awaite wazee wa kanisa.
Alo, aite wazee.
Wa kanisa.
Hata usiite bishop, wacha kuchosha bishop. Wacha kusumbua bishop. Wacha kuita pastor. Ita wazee wa kanisa.
Wa kanisa.
Ita kina Sifuna hapa. Yes, Sifuna wakuje tu. Na wakuje na anointing, si ndio?
Nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Imagine wampake kwa jina la nani? La Bwana. Yaani haya mafuta bila Bwana ni bure tu. Ni mafuta, si mlipakana mafuta asubuhi? Nani hakupakana? Mlipakana. Hata kama ulipakana ng'ombe, ingawaje wewe si ng'ombe, yote ni mafuta. Na nilisema wapendwa, wacha kununua ng'ombe. Nunua Vaseline. Wewe si ng'ombe. Na hata wamechora ng'ombe kwa hiyo mafuta. Si mnaona wamechora ng'ombe? Wangapi wako naye kwa nyumba? Usiinue mkono, lakini wewe usituaibishe. Lazima tu ununue ng'ombe, asimana ng'ombe ni safi. Wacha nikwambie tena na kudanganya. Nunua tu Vaseline. Nunua iko nyingine inaitwa nini? Eh? Kuna aina ng'ombe haina chemical. Sikia sasa mwingine. Sasa lakini kwangu hakuna ng'ombe. Haleluya. Kila mtu amepakana mafuta. Hiyo mafuta hiyo ulipakana, inawezekana uendelee tu kuwa mgonjwa. Lakini ukiita wazee wakuje na mafuta ingine ambayo ni mafuta tu, lakini wakupake kwa jina la Bwana. The Bible says,
Na kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Imagine, si hata sasa tu ugonjwa, hata kama dhambi amefanya, atafanya nini? Atasamehewa. The anointing. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako upako. Upako. Tusimame wapendwa, kwa sababu ya masaa. Mimi nitaendelea Jumapili, na mimi nitaendelea Jumapili, na ndio nitaombea watu na itakuwa ni vizuri. Upako, the anointing inafanya kazi nzuri sana. Tusisumbuke tu wapendwa, na mimi naomba katika jina la Yesu Kristo uende ununue, uende kununua hii oil kwa duka. Enda nunua. Sisi hatuuzi hapa, nunua na uombee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama baba, mtoto wako akiwa mgonjwa, anoint yeye na kuombea yeye. Praise the Lord. Tunaelewana? Yes, anoint. Anoint yeye. Anoint hata kabla hujapeleka hospitali. Kama imani yako inasema lazima upeleke hospitali, lakini anoint kwanza. Mwagie mafuta, mwambie unapona katika jina la Yesu kupitia mafuta haya. Hey, funga macho yako katika jina la Yesu Kristo. Nimesema.